Yes, habari gani ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, afya na uzima, mimi ni kuombee Mwenyezi Mungu aweze kukujalia yote hayo yawe sawa bin sawia, na nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Hapa namaanisha pindi tunapo upload zile trending news, info and all updates, wewe unakuwa wa kwanza kuzipata hizo info, trending news and all updates ambazo zinakuwa zimehappen kwenye mitandao ya kijamii. So make sure umesubscribe, umelike na umeshare video zetu ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Moja kwa moja katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa tunaangazia masuala mbalimbali ambayo yanawahusu macelebrity, watu tofauti tofauti ambao wamejizolea umaarufu kwenye muziki, kwenye bongo movie na maeneo mbalimbali ambayo yanahusiana na burudani. Sasa guess what, leo kupitia Kajenjere Media tunazungumza nini kupitia kipindi chetu cha Screenshot? Ni jambo moja tu, kumekuwa kuna vuta ni kuvute, na sasa hivi game ni kama imechangamka, game ni kama imebadilika kiasi fulani hivi. Na unajua imebadilika katika maeneo gani? Imebadilika katika maeneo ya top 3 mpaka top 5. Kumekuwa kuna minong'ono mingi kupitia mitandao ya kijamii, na juzi nimemuona Baba Levo akitaja top 5 yake. Nimefuatilia watu tofauti tofauti wakitaja top 5 zao na wengine wakitaja top 3, wasanii wao wenyewe wakijiita, mwingine anajiita yeye ni big 2. Harmonize pamoja na Alikiba walijiita ni big 2. Rayvanny jana wakati ametoka World Cup amejiita kwamba yeye ni the big one. Diamond Platnumz anajiita ni Simba la Masimba Dangote, the number one. Kila mtu kuna namna ambavyo anajikweza, lakini ukiachilia mbali kila msanii kuna namna ambavyo anajikweza. Mashabiki pamoja na wadau nao pia wamekuwa na kashikashi ya kupanga listi ya wasanii wao waliofanya vizuri. Sasa hili ndo jambo ambalo mimi binafsi Mr. Pimbi limenileta hapa ili tuweze kulijadili kwa kina, kwa marefu na mapana, bila upendeleo wa aina yoyote. Kwanza mimi nimefurahi na hiki kitu ambacho kinatokea kwenye mitandao ya kijamii ambacho kinahusisha wadau wa muziki, mashabiki, wasanii wao wenyewe wakijiita kwamba kila mmoja akivuta minyama kwa upande wake. Unajua mbamba ngoma huvutia kwake. Kila namna ambavyo msanii anajiita na kuona kwamba yeye ndio the big one, wengine wanajiita big two, mwingine anajiita the big one, mwingine anajiita hivyo, kila mtu anajiita kivyake. Mimi nimependa hii mijadala, lakini nimependa namna ambavyo hili sakata linavyoendelea na linaonyesha sasa hivi mziki wetu umechangamka. Zamani kidogo ushindani ulikuwepo kwa Alikiba na Diamond tu, huoni wasanii wengine wakija kuleta ushindani. Zamani kidogo wakati wa Chanda Chema, wakati wa I'm single boy, I am single boy, zama hizo washindani walikuwa ni wawili. Tukaja Alikiba akawa ametoka kwenye ule ushindani wa yeye na Diamond, na hiki ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa ametoka WCB. Kwa hiyo ule ushindani wa Alikiba na Diamond, Alikiba akawa ametoka kwenye ule ushindani, Harmonize akawa ameingia kwenye ule ushindani, na watu wakawa sasa wanamshindanisha Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukiangalia hapo washindani walikuwa ni hawa, nielewe vizuri. Kipindi cha Msingo Boy miaka hiyo ya nyuma kidogo, ushindani ulikuwa baina ya wawili, Alikiba na Diamond. Huo ushindani ukafa mara baada ya Harmonize kuwa ametoka WCB, watu wakaanza kumshindanisha Diamond na nani? Na Harmonize. Kumbuka anayeshindanishwa na wote hawa ni Diamond peke yake. Tumeenda tumeenda, akajaga Marioo Toto Badi, watu wakasema huyu ndo atakuwa mshindani wa Diamond. Tumeenda tumeenda, Aslay naye pia kuna kipindi walisema huyu ndo mshindani wa Diamond, kipindi kile anatoa ile likizo na nini, magoma kibao, alitoa hit kibao mpaka watu wakasema ameiba daftari la Yamoto Band. Ni kipindi ambacho Aslay naye alianza kuingizwa kwenye ushindani baina yake yeye na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukiangalia kila msanii aliyekuwa anakuja alikuwa anashindanishwa na Diamond.
Rich Mavoko by that time kabla hajasaini WCB record label, naye pia aliwahi kushindanishwa. Timbulo, Belle 9, kuna a lot of artists ambao walikuwa wanashindanishwa na Diamond. Unaanza kujiuliza ni kwa nini kila msanii anashindanishwa na Diamond. Unakuja kugundua Diamond is the best. Sasa tunatoka huko. Leo tunakuja kudiskasi kitu ambacho binafsi nimekiona ni hatua kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi hakuna ushindani tena wa kusema kwamba ni Alikiba tu na Diamond. Sasa hivi unaona Harmonize naye anajitutumua, unamuona Rayvanny anajitutumua, unamuona Marioo anajitutumua, unamuona Mbosso anajitutumua. Na sio kujitutumua, wanafanya kazi kweli kweli na zinafanya vizuri. So ukitumia kauli za kujitutumua ni kama unawakosea heshima. Tutumie kauli, Mbosso naye anafanya vizuri, Marioo anafanya vizuri, Harmonize anafanya vizuri, Rayvanny naye hataki kutoka kwenye soko la ushindani. Kwa hiyo ukiangalia kuna Diamond Platnumz, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Alikiba, kuna Mbosso, kuna Marioo. Kwa hiyo kuna almost kama wasanii watano mpaka sita ambao tunawarate kwenye ushindani, kwa sababu kuna kipindi Marioo anachukua kijiti anafanya vizuri. Mfano kama umefuatilia ngoma hii ya Mombasa, hii EP yake imefanya vizuri na ngoma kibao Pombe, Watu Wangu ile amefanya na D-Voice imefanya vizuri sana. Njoo kwa Mbosso, Ozalima na ngoma zingine zimefanya vizuri. Njoo kwa Alikiba, Finally imefanya vizuri na ngoma zingine, Buju na nini zimefanya vizuri. Njoo kwa Harmonize kidogo amejikongoja, kuna ile wewe, kuna nini amejikongoja. Mtu ambaye sijaona amejikongoja ni Rayvanny, but I hope atafanya comeback nzuri tu. Kwa hiyo ukichunguza sasa hivi ushindani umekuwa ni mkubwa, wasanii wamekuwa wakishindana kwenye kutengeneza ngoma kali, wasanii wamekuwa wakishindana kwenye kutengeneza nyimbo, na sasa hivi hakuna tena ule uoga. Ndio kitu ambacho binafsi Mr. Pimbi kimenivutia. Sasa hivi hakuna tena ule uoga kusema kwamba Diamond katoa wimbo mimi siwezi kutoa. Harmonize hawezi, Harmonize katoa wimbo labda Marioo hawezi kutoa. Marioo katoa wimbo labda Rayvanny hawezi kutoa. Kwa hiyo ulikuwa ukiangalia unaona kabisa kwamba ushindani ulikuwa ni mkubwa wa hali ya juu, ama ushindani ni mkubwa wa hali ya juu, tofauti na kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tunahesabu wasanii wawili tu, na hicho kipindi ilikuwa ni Alikiba akitoa wimbo hakuna msanii unaweza akasogeza pua lake. Namzungumzia wasanii wengine. Diamond akitoa wimbo hakuna msanii mwingine alikuwa anasogeza pua lake. Siku hizi Diamond anaweza katoa na wenyewe akatoa. Alikiba anaweza katoa na wao wakatoa. Marioo anaweza katoa, Mbosso naye akatoa. Kwa hiyo kumekuwa na bandika bandua. Mimi nimependa namna ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana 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 sana. Nini maoni yako juu ya mada hii ambayo imetuleta hapa na kudiskasi namna ambavyo muziki wa Bongo Flava umeleta ushindani kwa wasanii hawa ambao ni wakubwa? Nimekutajia watano almost mpaka sita. Hapo tunazungumzia Diamond Platnumz ambaye ndio kinara wao, kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna Marioo, kuna Mbosso, kuna Rayvanny. Hawa ni wasanii ambao wamekuwa na ushindani mkubwa sana. Nini maoni yako? Nini busara zako? Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere Media. Make sure umesubscribe, umelike na umeshare video zetu ili usiwe unapitwa na updates tofauti tofauti. Lakini pia hiki ni kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa kinakujia kwa ajili ya kudiskasi ama kujadili masuala mbalimbali ambayo yanawahusu ama inahusu masuala ya burudani. Mimi nikutakia siku njema mpaka siku nyingine.